Ramadhani kama Ramadhani imegawiwa na wanazuoni katika sehemu kuu tatu. Kuna Ramadhani ya wote. Kuna Ramadhani ya wote. Hii ni ile ambayo mtu kujizuilia kula na kunywa kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini kuna Ramadhani ya watu maalum. Ni ile ambayo watu wanajizuilia viungo vyao wasiweze kuwakera wengine, labda ulimi wao wasiweze kuzungumza maneno. Lakini kuna khawasil khawas, kwa maana ya kwamba hii sasa hii Ramadhani ya watu maalum, kwa maana wale ambao waliochaguliwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na hii basi ni ile ambayo mtu anajiepusha mambo hata yale ambayo yaliyokuwa yameruhusiwa, lakini yeye anajiepusha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili asimghadhibishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi utakuta anajiepusha jambo hata lingine lilikuwa linaruhusa ndani ya Uislamu. Hakika ya funga ni ngome, funga ni kinga, isipokuwa kwa yule ambaye atakayeweza kuifungua kinga hiyo. Wakamuuliza masahaba, ni nani hao ambao wanaweza kufungua kinga hiyo? Akasema ni wale watu ambao wanafunga halafu ndimi zao hawazikatazi kusema uongo, kusengenya watu, kuwabughudhi watu kupitia ndimi zao. Hao ndio ambao wanaziharibu wenyewe funga zao. Hivyo basi tukiangalia neno lililokuwa jema, Fadhila Sheikh hapa akalizungumzia kwamba ni lile ambalo mtu litakalokuja kumpa manufaa. Akatia mifano iliyokuwa hai kwamba mkioa mke unahalalishiwa mke yule kwa kupitia maneno, ulimi huo. Lakini vile vile unaweza umeingia katika jambo baya la kuacha mke, utapitia ulimi huo huo. Lakini vile vile kuingia ndani ya Uislamu ukatamka ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah kwa ulimi huo huo. Lakini vile vile ukaja ukatamka neno la ukafiri, kwa maana kwamba ukaukanusha Uislamu kwa ulimi huo huo. Kwani hakika hakuna kitakachozungumzwa katika ulimi isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwatuma malaika kuyaandika, yawe ni madogo yawe ni makubwa, basi yatakuwa ni yenye kuhifadhiwa. Hivyo basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja kuyazungumzia juu ya mja anaweza akalizungumza neno, yeye akaliona kwamba lile neno ni dogo, lakini likawa neno lile kwake yeye lina madhira yaliyokuwa makubwa. Na anaweza akalizungumza neno lililokuwa jema, basi akaliona kama kwamba kwake yeye ni dogo, basi kwa Mwenyezi Mungu likawa limempa daraja iliyokuwa kubwa. Akamkumbuka hapa Bwana Uqba kwamba siku moja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akataka kupata usia kutoka kwa Mtume. Akamwambia kwamba juu ya usia wangu nakwambia kamata ulimi wako, uzuie ulimi wako. Jambo kubwa ni kuzuia ulimi, usije ukawa ni wenye kuzungumza maneno ambayo ya kuweza kuharibu ibada zako, kuharibu mambo yako mbalimbali. Akaja Fadhila Sheikh akamalizia na aya zilizokuwa mashuhuri juu ya umeonaje neno lililokuwa zuri inakuwa sawa na mti uliokuwa mwema, mti ambao unaleta matunda. Lakini vile vile neno lililokuwa baya, elewa kwamba ni sawa na mti ambao uliokuwa mbaya, ambao hauna mashiko yoyote. Kwa hali hiyo basi tushikamane na kiungo hiki cha ulimi, kwa sababu kina madhira yaliyokuwa makubwa, na vile vile madhira yake yanaweza yakaharibu hata matendo yetu ambayo tuliyatanguliza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال.